Karibu tena mwanafamilia wa Clouds 360 ya Clouds TV. Imekuwa siku nzuri sana kama ambavyo nilikuambia. Asubuhi ni safari ya kuelekea kwenye mashindano ya CHAN hapa Tanzania, ambapo kimsingi ni mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani ya mataifa yao. Tumeanza safari yetu na Sam Nathaniel Sasali mtumishi, tumezungumza na Fobi, miongoni mwa vijana ambao taifa liko proud nao kwa namna ambavyo wamekuwa wakivaa masuala ya kitaifa hasa kwenye upande wa sports, iwe ni football, iwe ni basketball, iwe ni beach soccer, iwe ni soka la wanawake, amekuwa akivaa na akijitoa sana. Tumefanya naye mazungumzo pia, umesikia namna ambavyo anaomba wanamuziki wengine nao wajitokeze kwa ajili ya kusupport jambo la taifa, kwa sababu ukizaliwa Tanzania, ukiwa Mtanzania, hauna taifa lingine zaidi ya kuwa proud na taifa lako. Baada ya kutoka kwa Fobi, ni transition nzuri sana, tunaingia kuzungumza na Malkia wa Nguvu, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo ya Taifa BMT, lakini pia ni katibu wa maandalizi ya mashindano ya CHAN, Neema Msitha. Tupo naye hapa studio, ni mara ya kwanza kuja kwenye kipindi cha Clouds 360 na ni baraka sana. Karibu sana, karibu mno.
Nashukuru sana Topa, asante sana. Nakushukuru sana.
Yes, na kuna rafiki yangu mmoja ameniambia, bwana huyo ambaye uko naye hapo studio, huyo ni mwanamichezo kweli kweli, yaani sio wa kubahatisha.
Namshukuru sana, nashukuru. Michezo ni familia yangu, michezo ni mimi.
Okay, sawa sawa bana, karibu sana.
Yeah.
Tumekuwa na Fobi hapa, tumezungumzia namna ambavyo yeye drive yake kwenye kupush uzalendo, kwenye kuisupport Taifa Stars, kwenye kuisupport serikali kuandaa mambo kama haya. Wewe ukiwa katibu, ukiwa ni miongoni mwa wadau wakubwa kabisa wa maandalizi ya mashindano haya makubwa hapa Tanzania, kwanza tunaomba picha ya tulipo sasa hivi zikiwa zimebakia takriban siku kadhaa kutoka kwako wewe.
Nakushukuru sana, niwashukuru pia nyie kwa kumwalika Fobi, na mimi pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Fobi. Ni kijana ambaye amekuwa mzalendo kweli kweli na nchi yake. Maanake nchi hii kama kuna changamoto kubwa tunayo kwa upande wa timu yetu ya taifa ni watu kutokuwa, ule mwamko wao sio mkubwa sana kama ulivyo kwenye vilabu. Lakini Fobi amekuwa ni mtu wa mfano. Kwenye AFCON tuliokwenda Ivory Coast aliimba wimbo mzuri sana mpaka ilibidi kwa kweli kwenye ile timu ya hamasa serikali ilibidi imgharamie na yeye aende kusupport timu kule.
Wow.
Na wito wangu ni kwamba vijana wengine pia wajitahidi sana kuwa kama Fobi. Kama alivyosema, tumezaliwa Tanzania, ndo nchi tulionayo, tuna kila sababu na haja ya kujivunia nayo na kuhakikisha kwamba tunaipigia debe nchi yetu. Na sasa nije kwenye swali lako la pili, umezungumzia tupo wapi kuhusu maandalizi. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa kweli maandalizi hayakuwa mepesi na tunafanya hizi kazi kwa kuzingatia viwango mbalimbali ambavyo vimewekwa na wenye shindano lao. Hili shindano ni la shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kwa hiyo wanapokupa uwenyeji wa mashindano haya kuna conditions wanakupa. Kwamba kwenye eneo la miundombinu kwa mfano ya viwanja tunataka viwe hivi. Eneo la hoteli tunataka ziwe hivi. Usafiri tunataka uwe hivi. Watenda kazi tunatamani wawe hivi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niko najisikia fahari kusema kwa kiasi kikubwa mambo yote ambayo wametuelekeza kuyafanya tumeyakamilisha kwa level wanazozitaka wao. Na siku mbili zilizopita alikuja katibu mkuu wa CAF Veron, na yeye alipita akasema Tanzania iko tayari, hata jana tungeweza kupuliza filimbi.
Wow.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo na tunaishukuru sana serikali kwa sababu imedevote pesa nyingi sana kwenye ukarabati na ujenzi wa miundombinu, lakini pia kwenye maandalizi na shughuli mbalimbali. Serikali ya awamu ya sita kwenye michezo inafanya mambo makubwa sana na imetufanya sisi watendaji wa sekta hiyo pia kuwa wepesi na kufanya mambo yetu kwa vizuri na kumiti hizo standard ambazo zinatakiwa.
Sawa sawa. Moja ya legacy kubwa sana za South Africa kwenye michezo ni kuandaa kombe la dunia 2010. Imekuwa kubwa sana, imewapa heshima kubwa sana. Unaiona Tanzania tukibaki ama tukipata legacy hiyo kupitia CHAN?
Naiona Tanzania tukipata legacy hiyo labda na zaidi ya hapo, kwa sababu unajua nchi zinatofautiana.
Yes.
Kwa mfano ukizungumzia Tanzania kwa upande wa michezo hususan football, sisi ni nchi ya mpira kweli kweli.
Sasa legacy hiyo naiona wapi? Naiona kwa mfano kwenye facility. Sisi tumeelekezwa kujenga viwanja, kukarabati ule uwanja kwa standard za CAF, lakini kuongeza viwanja vingine vya mazoezi ambavyo kwa michezo yetu ya ligi zetu za ndani tulikuwa tunajua kwamba hapa inatosha. Lakini ukweli ni kwamba kumbe palikuwa hapatoshi. Kwa hiyo ina maana legacy kubwa ya kwanza ninayoiona ni ya kwenye miundombinu, kwamba tunakwenda kubakiwa na viwanja ambavyo vina standard za juu.
Okay.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba sasa tutakuwa tayari muda wowote sisi wakitangaza kuna mashindano mahali, hatuna stress tena ya serikali kuweka pesa nyingi kujenga viwanja, ni sisi kushindana kubidi tu kuomba waje.
Okay.
Kwa sababu faida za ujio wa wageni wote tunazifahamu, nadhani tutazizungumza hapo baadaye. Kwa hiyo legacy kubwa ya kwanza ni hiyo ya kwamba tutaweza kuwa na hizo international tournaments nyingi ambazo zenyewe sasa zina manufaa mtambuka mbele huko. Lakini pia tunazungumzia Tanzania ambayo ina vijana wengi sana, kwa maana ya sensa ya nchi ilivyofanyika, asilimia kubwa ya population yetu ni vijana.
Yes, ni vijana.
Hawa vijana wanaajiriwa wapi? Sekta pekee ambayo inaweza ikaajiri kiurahisi na kwa haraka ni sekta ya entertainment ambayo ni mpira, muziki, sanaa na kadhalika. Lakini ili waweze kufikia kwenye hiyo level ya kujiajiri na kuajirika kwenye hizo sekta ni lazima waandaliwe vizuri. Wanaandaliwaje na wanaandaliwa wapi kama hakuna facility? Kwa hiyo ina maana uwepo wa viwanja hivi sasa utasaidia vijana kupata fursa ya kuweza kufanya mazoezi kwenye facilities ambazo zina hizo standard na ambazo zitawafanya wao basi waweze kunolewa vizuri kufikia hizo level ambazo wanaajirika nje ya nchi na ndani ya nchi, na hapo tutakuwa tumetatua changamoto ya ukosefu wa ajira.
Ase, safi sana. Kuna mtu anaamini jambo hili ni la either BMT au ni la Wizara ya Michezo peke yake. Haamini kama ni jambo la Tanzania kwa namna moja au nyingine. Hivi kutoka engo ya uongozi, tunaomba utufanyie breakdown namna ambavyo jambo hili ni la kila mtu, linamgusa kila mtu na lina faida kwa kila mtu.
Nakushukuru sana. Mi kwanza niwaambie Watanzania hili ni, mi huwa napenda kusema ni jambo la nchi. Ukisema jambo la nchi ina maana nchi ni ya wananchi wote.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo ni jambo la wote. Ni jambo la wote kivipi? Kwenye swala la majukumu, kila mtu ana jukumu la kutekeleza, lakini hapo baadaye nitaelezea kidogo ni kwa namna gani kila mtu anaweza akanufaika.
Okay.
Ni jambo la kila mtu kwa maana ya mfano technical part of it, shirikisho la mpira wa miguu na timu yake hawakwepi.
Okay.
Wana jukumu kubwa la kufanya, wapo na wanafanya, na kama utaona timu iko huko kwenye mashindano kambini wapi, technical part imeshikwa na shirikisho la mpira wa miguu kwa 100%.
Wapo hapo. Okay.
Lakini financing serikali imeshika kwa 100%, kuanzia kwenye maandalizi ya shindano lenyewe, lakini mpaka kwenye maandalizi ya hiyo timu yenyewe ya taifa. Lakini Watanzania wote wanakuja kuingia wapi? Tunaposema timu ya taifa ni timu ya kila mtu, kwa sababu wale ni wawakilishi wa Tanzania wote, kwamba sisi sasa ni kama vile wote tunacheza uwanjani, lakini tumeteua tu wachache wanao tu represent. Ila kwa namna moja au nyingine, sasa ukija kwenye upande wa namna gani kila mtu anaweza akawa sehemu ya hili, naweza nikalisema katika engo sasa ya fursa mbalimbali ambazo wanaweza wananchi wakazipata kupitia mashindano haya.
Okay.
Kwa haraka haraka tunatarajiwa kuwa na wageni wengi. Nikichukulia CHAN ya mwisho ambayo ilifanyika Algeria, walikuwa na viewers kwa eneo lile la mashindano wasiopungua 600,000. Sasa hiyo ni nchi ambayo population yake yenyewe sio kubwa sana.
Yes.
Sasa tuassume Tanzania, na kwa mapenzi yetu na kama tutahamasika wote kuwa tunakuja kwa watu watoke Mwanza, nimeona mkuu wa mkoa wa Mwanza tayari ameanza hizo campaign, watu watoke Mbeya, watoke wapi.
Yes.
Tukiwa na hao watu ambao wana attendees wa uwanjani wasiopungua 600,000, ambao wengi watakuwa wamekuja kutoka nje ya nchi na kutoka ndani ya nchi.
Ndani ya nchi.
Assumption yangu tukichukulia kwa mfano kila mtu akaamua kuspend $100 kwa siku, tuassume watu watakaa siku 25, mashindano yako kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30.
Yes.
Lakini kuna siku za kutangulia na kuna mwingine anaweza akai kuondoka. Akikaa mtu siku 25, expenditure zao sio chini ya dola milioni 15 kwa wote, ambayo ukiconvert kuja kwenye fedha za Kitanzania ni kind of kama inaenda kwenye bilioni 40, bilioni 20.
I see.
Sasa tunasema hii ni kwa Algeria ambayo ilifanyika sehemu moja. Hapa tunagawana let's say nchi tatu: Tanzania, Kenya na Uganda.
Yes. Uganda.
Hata tukisema tuigawe hiyo 650,000, yani kila mtu apate 200,000, 200,000, 200,000, bado tutakuwa na mzunguko wa fedha usiopungua dola yani bilioni 20 za Kitanzania.
Bado.
Sasa hiyo unaizungumza ni nje ya mizunguko ya fedha ya siku zote, kwa sababu Dar es Salaam imekuwa ikiishi, Zanzibar imekuwa ikiishi, ina maisha yao ya kila siku. Sasa leo unaletewa tukio jipya ambalo litaleta circulation ya fedha za Kitanzania zisizopungua bilioni 20.
Sasa nini maana yake? Tafsiri ya hiyo ni kwamba sio kwamba hizo fedha zinaingia sijui kwenye mfuko wa serikali au zinaingia wapi. Kila mtu kuna namna anaweza akanufaika na hizo fedha. Kivipi? Huyu mtu anatoka Mbeya, huyu mtu anatoka Ivory Coast, mtu anatoka Senegal anakuja hapa atataka kulala kwenye hoteli. Kwa hiyo ina maana mfanyabiashara wa hoteli atauza vyumba, atafanya biashara.
Atauza.
Huyu mtu anakuja akifika Dar es Salaam anataka atoke hotelini aende uwanjani kuangalia michezo. Anafikaje uwanjani? Hawezi kuja na gari lake kutoka Ivory Coast, hawezi kuja na gari lake kutoka Kenya, hawezi kuja na gari lake kutoka, na hata angekuja nalo bado angeweka mafuta kutoka Tanzania.
Yes.
Kwa mtu anayetumia biashara ya usafiri, bodaboda, bajaji, taxi, private hire, atapata wateja wa kuwa move kutoka sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Let's say kutoka hotelini kwenda uwanjani, kutoka uwanjani kuja hotelini. Lakini ukiachilia mbali hivyo, watu hao wakiwa katika movement zao za mchana wa siku kuta, anaweza akawa amechukua let's say full board, au anaweza akawa wengi wanachukua B&B, wanachukua ile bed and breakfast.
Yes.
Ina maana mchana katika movement zake atatakiwa kula chakula. Anakula wapi? Ameshatoka hotelini, yuko Mlimani City let's say kwenye shopping, anataka kula, atatoka kula kwenye KFC.
Yes. Tayari.
Yuko uwanjani pale anataka kula, atakula kwa mama ntilie, atakula kwa catering walioko maeneo yale ya karibu. Kwa mpaka hapo mfanyabiashara wa chakula atakuwa ameshauza. Mtu yeye amekuja, amefika hapa, ameiacha familia yake huko, amekuja kwenye nchi hii, atataka kuondoka na something memorable. Naondoka Tanzania, nikifika kule nitaonesha kitu gani? Atataka kupata souvenirs, wanaochonga, wanaotengeneza vile vidude lese, vitu vitu.
Kitu fulani, yes.
Atanunua souvenir au zawadi ya kurudi nao kwao. Ina maana wale wafanyabiashara wa vitu vidogo vidogo kama merchandise watakuwa wameuza. Mtu yule atakuwa mfanyabiashara amepata nini? Amepata ile pesa.
Oh, yes.
Lakini tuna maeneo yetu ya starehe. Watu wa michezo wanapenda sana, ukija kwenye mpira bwana, uji kwenye stress.
Ah, burudani.
Unakuja kuondoa stress.
Yes.
Kuondoa stress haimaanishi wewe kwenda tu uwanja wa Benjamin Mkapa na kuangalia mechi. Most of them mechi wanakuja kuangalia mara chache. Watapenda kuspend. Kwa wale wavuvi kempu, samaki samaki, sijui kwa nini, yani mnajua vijana wanajua maeneo haya ambako watu wanaenda, maeneo yenu mnayajua.
Yes. Maeneo yetu.
Kwa wale na wenyewe watafanya biashara, watauza.
Okay.
Sasa hizo nimetaja chache tu kati ya nyingi, lakini nataka kuona Watanzania ni kwa namna gani kila mtu anaweza akaamua kutumia fursa hiyo kufanya kile ambacho amekuwa akikifanya siku zote, lakini hata kama amekuwa hafanyi, anaweza akabuni kitu ambacho kinaweza kikawa attract. Hapo sijazungumzia tourism industry kwamba mwingine anakuja hapa lakini amekuwa akisikia kuna mlima Kilimanjaro, nataka kufika Serengeti, nataka kufika Zanzibar.
Serengeti.
As I'm talking to you, tulipata tabu sana kupata booking ya hoteli Zanzibar kwa sababu hoteli zilikuwa zimejaa watalii. Ni kweli ni kipindi cha high season, lakini watalii wengi walikuwa wakipigiwa simu wakiombwa labda kama wanaweza wakaadjust muda wao kwa sababu hoteli zilikuwa zimejaa kwa ajili ya issue ya CHAN.
Si. Yes.
Anakwambia mimi nakuja kwa utalii lakini nilitarget August kwa sababu ya kuja kwenye CHAN. So you can see mtu ameamua kusandwich kwamba nakuja kwenye CHAN at the same time nataka kufanya utalii.
Si. Utalii.
Kwa hiyo ina maana makampuni yale ambayo yanafanya masuala ya tourism, serikali, taasisi kama zile za kina TTB kutangaza utalii wao ndo muda mwafaka.
Yes.
So tuna angles nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine kila mtu anaweza akachungulia fursa na akaitumia. Ndo hapo tunakuja kusema CHAN ni jambo la nchi, sio kwenye kuangalia mpira tu, no, ila kwenye kunufaika na fursa zinazotokana na hiyo CHAN, mkusanyiko wa watu wageni pamoja na wenyeji sehemu moja.
Okay. Safi sana. Mi niko proud na wewe kwa namna ambavyo umeshiba taarifa na maarifa haya na inaonyesha ni kiasi gani hili jambo ni kubwa na ni jambo la nchi. Jambo la nchi ambalo machampion ni Wizara ya Michezo, BMT wako hapo. Sekta nyingine ambazo hazihusiani moja kwa moja na michezo ama wizara nyingine, ushirikiano wake ama ushirika wake kwenye jambo hili upo kwa kiasi gani?
Nakushukuru sana, upo kwa kiasi kikubwa sana kwamba labda ni kidogo niwape picha wa Tanzania. Hii CHAN kwa requirement ya CAF inabidi iundiwe kamati ya kusimamia. Kwa kwenye kuna hiyo local organizing committee ambayo mwenyekiti wake ni Bwana Leodegar Chilla Tenga, mimi ndo katibu, alafu kuna wadau kutoka sekta mbalimbali za serikali pamoja na binafsi. Lakini kamati ya kiserikali inayotambulika inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo ndo kamati kuu. Sasa waziri mkuu na mawaziri wote. Lakini kuna kamati ya wataalamu ambayo inaongozwa na katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu na makatibu wakuu wote.
Sawa.
Ni kwa nini kumekuwa na hiyo composition? Huwezi ukawa na jambo kubwa hivi la nchi likawa la Wizara ya Michezo. Wizara ya Michezo yanakuwa champion tu kwa sababu ni technical part yeye na BMT pamoja na TFF.
Okay.
Lakini kuna mambo kadhaa kibao ambayo yanahusisha wizara nyingine zote. Kwa mfano, unakuja kuingiza wageni wengi hapa, Wizara ya Mambo ya Ndani lazima ihusike kwenye swala la security. Hatutamani kuona watu wanakuja wanaibiwa vitu vyao wakaondoka na image mbaya ya nchi.
Yes.
Kuna swala la visa, watu wanapata vipi visa kwa urahisi, uhamiaji wanaingia ambao wako Wizara ya Mambo ya Ndani.
Uhamiaji hapo.
Kuna swala la masuala ya diplomasia, Wizara ya Mambo ya Nje, protocol, unapokeaje hao wageni, wanakuja wageni wa level gani, maraisi na nini, protocol zao za mapokezi zinatofautiana na watu wengine wa kawaida. Kwa hiyo lazima Wizara ya Mambo ya Nje inahusika. Tunazungumzia issue za wageni wanapokelewa airport. Wizara ya Uchukuzi, hapo tunahitaji kuwa na a separate booth kwa ajili ya wageni wakija wasipate usumbufu, wafike wapokelewe kiurahisi. Kwa hiyo airport authorities wanatusaidia, wanatutengea slot, wanatupa vijana ambao wako sharp, wanaweza kuzungumza na wageni kiurahisi, inakuwa tayari wameshaji engage. Lakini nimezungumzia habari za utalii. Tunafanya hili jambo lakini nchi inatakiwa inufaike. Kwa hiyo ina maana Wizara ya Maliasili na Utalii lazima watengeneze packages, wa include wadau wao ambao watahakikisha kwamba wanatumia fursa hii katika kunufaika katika sekta hiyo ya utalii.
Ya utalii.
Unakuja kwenye wizara mfano ya TAMISEMI.
Yes.
Hizo hoteli nilizozizungumzia ziko both utalii kwa zile za nyota 5 na kadhalika ziko Wizara ya Utalii, lakini kuna hoteli watu wanakuja watataka kulala hoteli za kawaida ambazo ziko chini ya usimamizi wa maafisa biashara wa TAMISEMI. Lakini kuna barabara za TARURA na zinginezo, ukienda maeneo mengine sasa tunatamani hata kusiwe na mashimo mashimo mtu anavyoenda kwenye viwanja na maeneo mengine.
Yes,
TARURA lazima warekebishe barabara, Wizara ya TAMISEMI lazima kwa namna moja au nyingine inaingia.
waingie. Sawa.
Kwa hiyo kuna wizara karibu zote zinaguswa, lakini wizara nyingine kubwa kabisa ambayo inaguswa hapa ni wizara inayohusika na masuala ya uwekezaji. Wapo watakuja watu kwa manufaa yale kadhaa niliyoyataja ambao ni fursa, lakini sisi mwisho wa siku CHAN unaweza usionee faida yake hapa leo. Target yake ni CHAN pamoja na AFCON ni baadaye sana, lakini mbele kule atakayeweza kunufaisha nchi sana ni mtu anayehusika na masuala ya uwekezaji, kwa sababu kuna watu watakuja hapa kwa ajili ya kucelebrate, lakini wakiona nchi ya Tanzania ilivyo fertile, akiangalia fursa zilizoko kwenye uchumi, kilimo, uwekezaji, madini na kadhalika, ataondoka na idea ya kuja kufanya investment Tanzania.
Mbele. Yes.
Hilo ndo kubwa kuliko vyote kwa maana ya manufaa ya baadaye. Sasa maeneo makubwa mawili, investment plus tourism. Mtu ataondoka na memory, ataenda kusimulia, jamani, mkitaka kutalii sehemu ambayo ina mbuga kubwa kuliko zote ni Tanzania.
Tanzania.
Sehemu ambako kuna mlima amazing Afrika nzima huko Kilimanjaro.
Tanzania.
Kuna kisiwa ambacho fukwe zake zina mchanga mweupe kabisa, alafu watu wana hospitality ni Tanzania.
Nye.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza yasilete manufaa ya leo, lakini manufaa ya miaka mingi mbele huko ambayo sasa yatahusisha wizara zingine kama hizo za kina utalii, wizara ya uwekezaji, wizara ya viwanda na biashara. Mtu atakuja hapa, atafika, ataona Watanzania wanapenda mpira, lakini hajaona kama kuna kiwanda cha kutengeneza mipira hapa. Ataamua kuja kutengeneza kiwanda cha kuuza mipira hapa.
C.
Ina maana akishatengeneza kiwanda, unajua tayari tunazungumzia uchumi hapo.
Yes.
Vijana ina maana pale watapata ajira, lakini mipira itakiwa produce hapa, ina maana shipping cost hakuna, customs zinakuwa kidogo zinapungua.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mipira itapatikana kwa bei rahisi, vijana wengi zaidi watacheza, ajira nyingi zaidi zitazalishwa, lakini wakati huo, wakati kiwanda kina operate, kodi nchi inapata. Kwa hiyo manufaa ni makubwa sana, ila ukiangalia katika narrow scope unaweza usiyaone.
Yes. Sawa sawa. Umeelezea kila mtu ambavyo anaweza kucheza pati yake hasa kwa wizara, sekta kadhaa na mashirika kadhaa. Mwananchi sasa, ambapo jambo ni la nchi, yeye nafasi yake ni ipi kwenye ku complement mashindano haya ya CHAN?
Nafasi ya mwananchi iko kwenye engo mbili. Engo ya kwanza niliitaja ile ya kuchangamkia fursa, kwamba mama ntilie auze, bodaboda afanye biashara, mwenye hoteli afanye, apartments ziboreshwe na kadhalika. Lakini engo ya pili ni kwamba michezo ni kitu ambacho kinahitaji vibe na hype. Sasa vibe na hype haipatikani kwa kukusanya wanyama, unatakiwa ukusanye binadamu.
Yeah. Asante.
Sasa ni engo kubwa sana ambayo tutakuwa tumewin, tutasema hapa tumefanikiwa, ni pale ambapo Watanzania tutajitokeza kwa wingi sana kujiengage kwenye shughuli hii ya michezo, kwa kuja uwanjani kushiriki moja kwa moja au kwa kuchangamkia hizo fursa. Be the part of CHAN in anyhow.
Hiyo nayo nzuri hiyo.
Yani in anyhow, hakikisha kwamba CHAN haikupiti.
Yeah.
Iwe kwa kufanya biashara, iwe kwa kualika wageni, iwe kwa kufanya maonesho, iwe kwa kupromote nchi yako, iwe kwa kuja uwanjani.
Yes.
Lakini kikubwa tunaombwa tuje uwanjani.
Watu 60,000, uwanja ule sio mkubwa hivyo kwa Watanzania kwa jinsi tunavyopenda michezo.
Yes.
Kwa mfano tumepata hiyo bahati kubwa sana. Unajua tuko nchi tatu, lakini CAF wameona watupe opening ceremony. Kwa nini wametupa? Wanajua wao, lakini sisi tunataka tuna assume moja kubwa zaidi ni hilo la fan base, kwamba wanataka kuona uwanja unafurika kwa sababu tumekuwa tukijaza kwenye Simba na Yanga, tumekuwa tukijaza kwenye Simba Day, Yanga Mwananchi Day, mashindano makubwa ya AFL tunajaza, hata mechi ya mwisho ya Stars tulijaza.
Yes. Mashindano. Yamekuja mashindano ya AFL hapa tumejaza. Yes, yes.
Hata mechi ya mwisho Uganda na Tanzania wakati tunafuzu kwenda AFCON mara ya ile tulijaza, na mpaka watu walikosa pa kukanyaga.
Yes.
Kwa hilo linatupa credit kubwa sana. Na ili tuendelee sasa ku approve right waliotupa haki hii wasionekane mwisho wa siku wakazomewa kwamba mlipeleka huko, what is going on. Sisi Tanzania hili jambo ni la kwetu. Let us be the part of CHAN. Kila mtu kwa nafasi yake. Tunaomba tuje tarehe 2. Kwanza niwaambie kuna amazing entertainment.
Okay.
Kwa na opening ceremony japo ni ya muda mfupi sana kwa taratibu wa CAF, lakini imesheheni burudani kubwa. Lakini kabla hiyo event ya opening ceremony tutakuwa na wasanii na burudani mbalimbali. Lakini wizara yetu pia imeandaa, tutakuwa na CHAN Singeli Festival, nadhani itaanza promotion yake ndani ya leo au kesho.
Okay.
Tutakuwa na hilo tamasha kubwa la CHAN Singeli Festival ambapo wasanii mbalimbali watakuwa, tunatafuta slot eneo la huko kwa karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa.
I say.
Yaani tunataka watu wafurahi. Serikali ya awamu ya 6 bwana inataka watu wa enjoy.
Vibe.
Watu wasiwe na stress. Tunafanya kazi lakini in the end tunaburudika kupitia muziki pamoja na mpira. Kwa hiyo naomba Watanzania waje uwanjani, hususan tarehe 2 timu yetu ya taifa itakuwa pale.
Yes.
Na maandalizi ya timu ya taifa sisi tuko confident kwa sababu serikali imetoa pesa nyingi. Timu ilienda pre-tournament South Africa, walialikwa COSAFA, waligharamiwa na serikali, wakarudi wakaenda camp Misri, wamerudi wameenda kwenye pre-tournament ya CECAFA Karatu, na tunashukuru wameanza mechi ya kwanza, wamecheza na Uganda, wameshinda, it's a green light.
Yes. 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 Yeah, sure.
Tunaamini wanacheza na Senegal nafikiri na watafanya vizuri. Kwa maandalizi waliopewa, serikali na Watanzania wana deni na Stars. Yaani sisi ndo tunawadai Taifa Stars. Sasa lakini pia Taifa Stars wanatudai kwa sababu wakicheza bila sisi uwanjani
Okay. Hakuna motisha.
hakuna motivation.
Yes.
Kwa hiyo twende tukawaunge mkono.
Okay. Sawa sawa, ni Malkia wa Nguvu. Napenda kumuita Malkia wa Nguvu kwa sababu namna ambavyo amekuwa akivi-interpret vitu, amekuwa akivitenda, akiviendea vitu ni kwa ukubwa mkubwa sana, na ni miongoni mwa watu ambao wanapokabidhiwa jambo basi jambo linaenda katika picha ambayo wamekabidhiwa au zaidi ya picha hiyo. Neema Msitha, katibu mtendaji BMT, lakini katibu mkuu wa maandalizi ya mashindano ya CHAN. Niko sawa eh?
Nakushukuru sana, asante. Ni uko sahihi.
Sawa. Wakati kipindi chetu kinaisha saa 4, lakini nataka neno moja kwa yoyote ambaye ungependa ujumbe fulani umfikie siku ya leo.
Mimi naomba niyaweke kwenye engo tatu.
Yes.
Ya kwanza ni kwamba nimesema mwanzo pale, let's be the part of CHAN.
Asante.
Kila mtu awe sehemu ya CHAN kwa namna yoyote ile. La pili, Stars ni yetu sote, twende tukawaunge mkono.
Okay.
Lakini engo ya tatu, tumrudishie hisani Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa aliyofanya kwenye sekta hii ya michezo. Tukija wote kwa pamoja tukizingatia hayo matatu niliyoyasema, CHAN itafana, AFCON ijayo pia itafana zaidi, na yale manufaa niliyoyasema kama nchi hatutayajutia kwa nini tuliwekeza fedha nyingi katika maandalizi ya shughuli hii.
Sawa, Lady Jaydee, malkia mwingine wa nguvu, yeye anasema ana mambo matano, lakini our very own madam Neema Msitha yeye anasema mambo matatu. Ameyaomba hayo kama ambavyo ameyasema kuwa pata ya CHAN na mambo mengine mawili. Kimsingi mimi nakushukuru sana wewe ambaye umetumia muda wako kutazama Clouds 360 ya Clouds TV toka asubuhi mpaka sasa. Umekuwa wakati mzuri sana. Tutaendelea kujuzana na kupeana taarifa juu ya CHAN na maandalizi. Tunapanga kukualika tena siku nyingine, tunaomba usituchoke.
Wakati wowote nawashukuru sana Tupa, nawashukuru Clouds, lakini pia niwashukuru media zote kwa kweli wamekuwa wakituunga mkono kwa sababu tunajua hamasa ni jambo kubwa, na nashukuru katika kipindi hichi tumeona uzalendo wa vyombo vya habari.
Yes, ni kweli.
Tuendelee, tunaomba tuendelee, mtu alike, tutakuja kwa ajili ya kuendelea kuwahamasisha Watanzania kwa sababu kiukweli tunatamani wazinufaike hizi fursa tulizozitaja.
Asante sana. Basi niseme ndege sasa inaelekea kutua na inatua bila kuwa na vurugu zozote, inatua vizuri, wanaita soft landing.
Ulikuwa na mimi James Turpa, Sam Nathaniel Sasali, lakini nashukuru sana Jose Mwanahapa ama Mwanapedia, Ezra Amon Kaaya, Shagile Shagile, Marcel Kitabu director. Nashukuru sana na wewe ambaye umetumia muda wako kuitazama Clouds 360. Endelea kuenjoy Clouds TV na uwe na weekend njema sana.